Makanisa kutoka Kajiado wametoa wito kwa Rais William Ruto kuandaa mazungumzo na kiongozi wa upinzani Raila Odinga ili kusitisha maandamano nchini. Viongozi hao kutoka Kajiado Mashariki wamemwomba rais kusitisha vitisho kwa upinzani kwani huenda vikachochea ghasia na machafuko nchini. Viongozi hao walikuwa wakizungumza eneo la Kitengela, walimtaka rais kuzingatia kilio cha Mkenya na kupunguza gharama ya maisha. Tupate walichokisema.
And our attention is drawn to what happened on Wednesday, 12th July, whereby protests broke out in some parts of our country. We take recognition to the intensity and impact of these demonstrations. Was much felt in Mlolongo, Kitengela, and our attention is drawn to what happened on Wednesday, 12th July, whereby protests broke out in some parts of our country. We take recognition to the intensity and impact of these demonstrations. Was much felt in Mlolongo, Kitengela, and Athi River, where property worth millions were destroyed and vandalized, and many innocent people lost their lives. Scores of many others are still hospitalized, with some still fighting for their lives in critical condition. As such, it's clear that we are seeing in all these protests and destructive trajectory, which is even checked, can easily plug our country to anarchy.
Sisi kama wachungaji tumeona ni vizuri serikali na upinzani waweze kuketi pamoja, kwa sababu hao wanaweza leta suluhu katika nchi hii yetu. Tunakuwa na uoga ama tunaona hofu kama vile nchi yetu inaheshimika katika Afrika yote. Mambo kama haya yakitokea ya kuharibu vitu ama kufanya maandamano haina maana. Kwa hivyo tunauliza rais pamoja na kinara wa Azimio waweze kuketi pamoja ili waweze kuleta suluhu. Ni kweli maisha yamepanda, lakini wakiketi chini wanaweza tafuta njia vile utafanya ili maisha yaendelee vizuri. Sisi kama wachungaji hatuungi pande yoyote mkono. Kile tunahitaji ni kuwe na amani ili wanaofanya biashara, hata sisi wachungaji tuweze kuwa na amani hata katika kazi yetu. Kwa hivyo rais, tunakupenda pia, kinara wa Azimio tunampenda. Kwa hivyo ni vizuri muwe na utu, muangalie kilio cha watu ili naye Mungu awapate kuingilia. Sisi kama wachungaji kazi yetu ni kuomba, tunaomba, lakini tunapoona yale yanatendeka katika nchi yetu ya Kenya hatuna furaha.
Our stand as Eastern Gate Pastors Forum is non-partisan. We serve all Kenyans. Pastoral calling is above party politics. We don't believe in political alignments because our hearts is for the whole nation. We are just like God himself. He rains rain to the good and to the bad. So we don't discriminate and we are not taking sides.
Naam, tukiachana na